Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah القائل: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. أشهد بأنه لا إله إلا هو لا شريك له لا waziri له لا مثيل له لا معين له لا ند له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. إن علي بن أبي طالب زار المقابر ذات ليلة، فلما وصل إلى أهل القبور وسلم عليهم سألهم: يا أهل المقابر كيف وجدتم لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ فسمع صوتا من داخل القبور يقول: وجدنا لا إله إلا الله هي المنجية من عذاب الله. هو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا. هو الذي وصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا. هو الذي ألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتدى بصيرا. هو الذي جعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا. هو الذي أرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله القائل: بادروا بالأعمال صالحا فتكون فتنة كقطع الليل مظلمة، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويصبح مؤمنا ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل.
Huwa Muhammad huwa nabrasul huda hadha likulli alalamina rasulu. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa muallimana Muhammad rasulullah wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Wa ba'd. Watukufu wazee wangu, nisiwe mchoyo katika lugha yetu au niliyekosa kufahamu kitu kinachoitwa thamani. Watukufu wazee wangu pamoja na vijana wenzangu, kwa muda wa kuwa mimi hapa katika kiti hichi kwa idhini yenu biidhnillahi taala, napenda niwaambie nawapenda sana. Hakika hakika hamkuniacha hata muda mmoja. Mulilazimisha nyakati zenu za kule muziache, lakini mkae nami. Na Maalim Hussein hili ana taarifa nalo, na kila leo akinihusia usiache wala hatutakuacha, na ninashuhudia hilo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniadabishe mimi kwenu nyie wazee wangu, isifike wakati labda nikawa mtovu wa fadhila, niliyevuka mipaka, niliyekosa adab. Namwomba Mungu anitoe kwenye kundi la vijana wa namna kama hiyo wanaowatovukia heshima wazee wao, imma kwa kujua au kwa kutokujua, au kwa kutoa jambo katika dini ambalo jambo hilo pengine mtazamo wake ni mzuri, makusudio yake ya kheri, lakini uslubu ikatumika mbaya. Namuomba Mwenyezi Mungu aniweke kwenye uslubu ya kheri wakati wote ninapotumia kuzungumza nanyi wazee wangu. Ni adhama kubwa sana, ni hishma qawiya kubwa, yapaswa kurejeshiwa shukurani za hali ya juu. Lakini kila ninavyoona nirejeshe shukurani za kiasi gani kwenu, naona hata hiyo shukurani nayo pia inahitajika kushukuriwa. Na hizi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alimwambia Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, an'amta alayya kathiran minan na'am, umenipa mimi nyingi katika neema, hatta la adri kaifa ashkuruk, mpaka sijui ni kwa namna gani nikushukuru, sijui ni kwa namna gani nikushukuru. Maana nikisema alhamdulillahi ala hadhihi an-ni'ma, naona bado haijatosha. Mwenyezi Mungu akamwambia, wa in kunta ta'lam anna hadhihi alkalmata na'ma fatilka ni'matun ukhra an'amtuka ya Musa. Hiyo kutambua kwamba hiyo alhamdulillah ni neema, maana Musa anasema, maana hii kusema alhamdulillah nayo ni neema umenipa, pia hiyo alhamdulillah kusema ni kitendo cha kutaka mimi nikushukuru. Mwenyezi Mungu akamwambia, in kunta ta'lam, ikiwa unatambua anna hadhihi alkalma tushtashir au tushiru ila shukr, ilo neno linaashiria shukurani, fatilka ni'matun ukhra an'amtuka ya Musa. Hiyo kujua tu kwamba alhamdulillah nayo ni neema, unataka ushukurie hiyo alhamdulillah pia, kujua tu basi ni neema nyingine nimekupa, nayo inahitajika kushukuriwa. Ni'matun ukhra an'amtuka tahtaju ila shukr, ni neema nyingine nimekuneemesha nayo inahitaji shukurani. Maana kila unavyoshukuru unahisi bado vile viwango vya kushukuru hukuvifikia. Sasa binicmatihi tatimu salihat, kwa neema yake mema yote Huwa yanatimia kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kwa kutimu neema hizi, kudumu kwa kiti chetu, basi hizi miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo bado anaendelea kuzineemesha katika masjidi yetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika Masjid Huda, nyoyo zetu azipe hidayah katika taratibu zote zinazopaswa kupewa. Amin, amin, amin. Tulikuwa tunamsimulia Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku yaliyopita, na nikasema kwa kuwa tumeingia katika mwezi wa mfungo sita, basi sisi huwa tuna taratibu kwamba kila mwezi wa mfungo sita sharti tumsimulie mtume wetu ili pate kutambulika historia kwamba mtume wetu sisi wulida fi hadha shahr, amezaliwa katika mwezi huu Rabiul Awwal au Rabiul Ula, mfungo wa sita, thani ashara, tarehe 12 katika mwaka wa 570 miladia, mwaka wa 570 tarehe 20 21 April mtume wetu anazaliwa. Ulama wanasema tarehe 20 April mwaka wa 570 tokea kufa kwa Nabiyullahi, tokea kufa kwa Nabiyullahi Isa au kuzaliwa kwa Nabii Isa. Sasa ni miaka mingi, kama ni zama hizo basi zinazungumzwa karne tano, karne tano na kidogo, au karne sita kasoro, kutokea Nabii Isa kuwepo katika wajhul ardh. Sasa lazima na sisi tuielezee historia ya uzazi wake na maisha ya udogo wake au utoto wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume huyu bihaqihi ghafara Allahu Adama min dhanbihi, kwa haki yake Mwenyezi Mungu kamsamehe Nabii Adam dhambi lake. Sote sisi ni mashahidi kwamba Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabii Isa, Nabiyullahi Adam peponi. Lamma khalaqahu biyadayhi, alipomuumba Mwenyezi Mungu Nabii Adam kwa mikono yake. Wanafakha fihi min ruhihi, na akampulizia roho yake. Faasjadahu almalaika, wakamjia malaika wakamsujudia. Wa askanahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu akamfanya Nabii Adam aishi peponi. Yote tuna shuhuda. Wa akhraja min dhul'ihi imraa, akamtoa katika ubavu wake mwanamke Nabii Adam, Bibi Hawa. Malaika wanamuuliza Nabii Adam, man hiya? Adam, hebu tuambie huyu ni nani? Mwenyezi Mungu amekusifu wewe. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika, kakusifu kwamba unajua majina yote. Sasa tunataka kujua kaifa balagha ilmuka, elimu yako imefikia vipi? Man hiya, huyo aliyekaa pembeni yako ni nani? Maana ulikuwepo peke yako hapa Adam. Faqala hiya Hawau, huyo anaitwa Hawa. Limadha samaitahu Hawa, kwa nini umwite Hawa? Faqala samaituha Hawau liannaha khuliqat min shay'in hayyun, namwita Hawa kwa sababu kaumbwa na kilicho hai, ndio maana nikaamua nimwite jina la Hawa. Khuliqat min shay'in hayy, kaumbwa na kilicho hai. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Adam, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Adam, wewe na mke wako kaeni peponi. Fakula min haythu shi'tuma, uko peponi.
Fakula minha ragadan haithu shi'tuma, lolote mtakalo kuleni. Wala taqraba hadhihi shajara, mti huu naukatazeni, msiukaribie. Watakuna min adh-dhalimin, mtakuwa katika watu madhalim. Licha tu ya kukukatazeni na huu mti, inna hadha Adam, na kuambia kwamba huyu shetani aduwwun laka, huyu ni adui yako, walizaujika, na mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asiwafanye mkatoka peponi, utapata tabu Adam. Hadhari, hadhari ala hadha, na kutahadharisha juu ya huyu kiumbe adui. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Adam, wewe ndio unajua heka heka za shetani alipomuasi Mwenyezi Mungu na kumtoa katika rahma zake. Unazijua heka heka zile, kwa sababu Adam alikuwa kashakuja katika wajhu dunia, lakini mkiwe bado. Kipindi kile Nabii Iblis laanatullah anafukuzwa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu, Bibi Hawa hajaumbwa, hajaletwa katika wajhu dunia, hajaja bado. Kwa hiyo kama hajaja, yale mambo hayajui. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka minal munzirin. Qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yote haya yanajiri, Bibi Hawa bado hajaletwa. Na kutoa kwenye rehema zangu, hukupaswa kuwa na kiburi wewe shetani, na kuamuru mimi umsujudie Adam, umekataa. Hali gani hiyo? Unajitukuza mbele yangu, unatakabbar, na kutoa kwenye rehema zangu. Mwenyezi Mungu, kama umenitoa kwenye rehema zako, niweke mpaka siku ya kufufuliwa. Umepewa utakalo, lakini sitaki kukuona mbele yangu. Mwenyezi Mungu, kama umenitoa kwenye rehema zako na kunifukuza, huna tena kheri dhidi yangu mimi za kunipatia. Wallahi, kama vile umeninyima kheri mimi, ndivyo nitakavyowanyima kheri kizazi cha huyu bwana uliyemuumba. Nitawakalia kwenye njia yako iliyonyooka wote, nitawakalia. Anajua Iblisi kwamba Adamu atapata kizazi. Kwa hiyo kwa kizazi hicho Iblisi kadhamiria kukipoteza, na akasema nitawakalia mbele, nitawakalia nyuma, nitawakalia kulia, nitawakalia kushoto, ili mradi tu kwamba niwazunguke kwa ubaya. Wakija mbele niko kwa ajili yao kwa maasi, wakija nyuma nipo kwa ajili yao kwa maasi, wakija kulia nipo kwa ajili yao. Pande zote, mashrik, maghrib, janub, sharq, zote nitawazungukia ili mimi nipate kuwapoteza viumbe hao. Lakini Iblisi kasema nitakaa mbele, nitakaa nyuma, kulia, kushoto. Hakusema atakaa hapa juu, hakusema. Lianna hunaka muwasalan bainaka wa baina rabbuk, sababu hapa pana muwasala, kuna mawasiliano, communication baina yako wewe na Mola wako. Zipo kauli nyingi zinasema, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba anna Allaha mawjud fi kulli makan, kwamba Mwenyezi Mungu mawjud kila position yuko, kwa sababu idha sajadta, ukisujudu Mola wako anakuambia vipi? Akthiru min dua, mkiwa mmesujudu kithirisheni dua wakati ule mko kwenye sijda. Akthiru min dua, dua pale ndio zileteni sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko karibu na mja wake anaposujudu, yuko karibu na mja wake wakati yuko katika sijida.
Kwa hiyo wanasema maujud bighairi makan, yani huyu hana position maalum, Mola popote yupo. Lakini kadhalika Mola hata huko mbinguni pia yuko. Aliulizwa mtu, aina rabbuk? Mtume anamuuliza mtu, aina rabbuk, yuko wapi Mola wako? Faqala fi samaa, Mola wangu mimi yuko mbinguni. Mtume akasema in kana qala hadha fahuwa sadiqun fatrukuhu hayyan au fatrukuha hayyan. Uthman, ikiwa huyu analitambua hilo kwamba Mola wake yuko mbinguni, wa ana nabiyuha, na mimi ni mtume wake, sadiqun, huyu ni msadikishaji, mu'minun, tena mu'min, fatrukuha hayyan, hebu mwache huyu binti huru. Sayyidina Uthman akamwambia laqad atlaquka hayyan, laqad atlaquki hayyan, nimekuacha huru kutoka sasa, nimekuacha huru. Yani ameshuhudia ya kwamba Mola wake yuko mbinguni. Aina rabbuki huwa fi samaa, yuko mbinguni. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu katuwekea muwasalan bainaka wa baina au baina abdihi wa baina rabbi, dhidi ya mja wake na Mola wake ameweka muwasala. Unaomba dua, ya Rabbi ninyoshe, ya Rabbi tengeneza mambo ya kulia, ya kushoto, ya nyuma, ya mbele, ili nipate njia ya kuelekea kwako. Iblisi sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, mimi nakukatazeni na huyu kiumbe, kwa sababu huyu kiumbe ni tayari mimi nishamfukuza kwenye rehema zangu, simhitaji. Na uadui wake alioiweka akasema, la uzainanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia mambo katika dunia hii au viumbe wako, yale mambo mabaya nitayapamba yawe mazuri kwao, na yale mazuri wayaone mabaya, nitawapambia na nitawapoteza wote kwa ujumla. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, miongoni mwao watakuwepo waja wema, au sitoweza kuwapoteza, sitoweza kuwapoteza. Mwenyezi Mungu akamwambia vipi? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu mimi huna uwezo nao. Illa man ittaba'aka minal ghawin, isipokuwa watu wapotevu tu watakao kufuata wewe. Tena na atakaye kufuata wewe, kwanza ninachokwambia, fakhruj minha madhuman madhura, toka kwenye rehema zangu. Ukhruj minha madhuran madhuman madhura, kwa udhalilifu na kwa unyonge, ondoka. Laman tabi'aka minhum, atakai kufuata miongoni mwao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitakujazeni motoni wengi sana. Tena uko motoni, laha sab'atu abwabin min kulli babin juz'un maqsum, laha sab'atu abwabin min kulli babin minhum juz'un maqsum, kuna aina saba za milango na kila mlango mmoja una vigawanyo vingine ndani. Tutawaingiza wakosefu. Atakaye kufuata wewe Iblisi na hao viumbe unaotabiria kwenda kuwapoteza. Iblisi huyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamwambia na kuhadharisha, alishatabiri ubaya wake dhidi yako. Nabii Adam kachukua wasia wa Allah, kakaa peponi na mke wake vizuri. Tuna habari hiyo. Watukufu Islam, shetani kwa kuwa azma yake ni kubwa, kutokea hata huyo Adam hajapewa roho, aliweka ubaya. Alisema kumwambia Adam wakati ule Adamu ni sanamu tu, halina roho. Alimwambia vipi Adam? Wewe kiumbe uliyeumbwa, ukifanywa bora wewe, la udhaifannak, nitakudhoofisha. Nikifanywa bora mimi, la udhallilannak, nitakudhalilisha. Kama mimi nitakuwa bora kukuliko na kudhalilisha, ukifanywa bora wewe, basi mimi nitakudhoofisha. Subhanallah. Hii ilikuwa ni ahadi ya Iblis. Kwa hiyo sasa kashafanywa bora Adam, kwa hiyo ile ahadi yake kumdhoofisha anaitumia, na udhaifu wake kamfuata mwanamke. Analolitaka Iblisi ni kitu kimoja tu. Mwenyezi Mungu sikawavisha mavazi mazuri peponi Bibi Hawa na Adam waishi vizuri kule. Analolitaka ni kumvua zile nguo tu alizovishwa na Allah. Yani Mwenyezi Mungu anasema liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihima Fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihima. Anachotaka kwamba yale mavazi waliovishwa yavuke, nguo zimetengenezwa kwa hariri, taji lenye kung'ara kama jua, kweli wavae wao waishi peponi bila kupotea hawa. Nitaanza na hawa. Akamwambia Adam, hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, nataka nikuonyeshe mti wa milele na ufalme usiochaka. Adam kamwambia sihitaji kuonyeshwa. Kamfuata mke wa Adam akamwambia, nikwambie kitu kimoja, mke wa Adam Hawa, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, Mola wenu hakukukatazeni na huu mti isipokuwa kwa kujua. Amejua ya kwamba mkikaribia mti huu, mkachuma kile kilichomo ndani ya mti huu, mtakuwa nyinyi wafalme wawili wenye kuishi milele. Ndio maana Mola wenu hakutaka, kakukatazeni bila ya kukaribia mti ule. Sasa mimi ninachokwambia, hebu nendeni. Waqasamahuma inni lakuma la minan nasih, akawaapia akawaambia, wallahi nakunasihini, ili jambo ni hakika, mkila ule mti mtakuwa wafalme wawili mtakaoishi milele. Na Bibi Hawa akatoka kwenda kumwambia mume wake. Na siku zote mwanamme mbele ya mwanamke ni dhaifu. Mwanamme anaweza kababaishika mbele ya mwanamke, akapiswa piswa, mwanamme akakubali. Naona hatari hiyo. Mwangalie Firaun. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Tuna habari Nabii Musa alipelekwa kwa Allah, alipelekwa kwa Firauni. Firauni akawa anamlea mtoto yule, lakini mara ya kwanza kumuona Firauni alisema huyu mtoto tumchinje, maana ni wa kiume na mimi nachinja watoto wa kiume, na huyu anatoka Bani Israil, auliwe. Mke wake akasema la taktuluhu asa an yanfa'na au natakhidhahu walada, usimuue, huenda akatufaa au tukamfanya mtoto wetu, usimuue. Firauni kamwacha. Lakini Mwenyezi Mungu anasema faltaqatahu ahlu Firaun, kule kule watu wa Firauni walimlea, liyakuna lahum aduwan wa hazana, awe adui yao na mwenye kuwatia huzuni. Tulichokifanya sisi ni kitu kimoja tu, alqaitu alaika mahabbatan minni walitusnaa ala aini, tulipeleka mapenzi katika familia ile, wakakupenda wewe Musa, wakakupenda, lakini hawajui kama ulikuwa ni adui yao. Sasa nenda kawatie uadui. Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni. Sasa ule wakati wa kutia huzuni na hofu ile familia ndio huu, kwa sababu niliahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ahadi yake alisema vipi? Mwenyezi Mungu alisema tutawamakinisha katika ardhi, na tena tutawafanya wao waishi katika mgongo huu ardhi. Wanuri ya Firauna, na tutamwonyesha Firauni, tutawamakinisha wana wa Bani Israila, yani watakuwa wanahodhi hii ardhi. Yani Mwenyezi Mungu amesema hivyo, wanajalahum aimma, tutawafanya hawa wana wa Bani Israila kuwa ni viongozi wa ardhi, wanajalahum alwarithin, na wao watakuwa ni warithi wa hii ardhi. Si leo wanadhoofishwa, wanapigwa. Na huyu Firauni, wanuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, tutamwonyesha Firauni, Hamani na jeshi lake mambo anayoyaogopa, yale mambo ya vitisho ndio tutakayowapelekea. Unaona ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanamke anasema huyu mtoto usimuue, huenda akatufaa au tukafanya kuwa ni watoto wetu. Na Firauni kakubali, hakumuua, akawa anaishi pale mpaka kakua. Mwanamke Waraa kullu adhimin imraa, nyuma ya kila mwanamme aliyeendelea mwenye mafanikio kuna mwanamke. Nyuma ya kila mwanamme jabbar kuna mwanamke. Kuna habari na Sayyiduna Umar siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake. Umar ni mtu shadid, na Mtume alikuwa anasema ashadduhum Umara, mbabe wenu katika Uislamu, mbabe wenu ni Umar. Ashadduhum Umara, ndio mbabe wa Waislamu. Sasa Umar alijiliwa wakati wa khalifa wake, alijiliwa na mtu ambaye huyu mtu ana malalamiko na mke wake nyumbani. Mkewe anamsema sana, anamtuma mno, kwa kaja kuleta mashtaka kumshtaki mkewe. Lakini akifika nyumbani kwa Umar anasikia ndani ya nyumba ya Umar kelele nyingi za mwanamke, anashambuliwa Umar. Akaenda zake yule bwana kurudi nyumbani. Umar anatoka anamwona bwana anapinda, anarudi, akamuuliza, hebu njoo, mbona nimekuona unakuja alafu unakwenda zako vipi? Bwana yule akasema, nililoliacha nyumbani nimelikuta hapa, nililoliacha nyumbani nimelikuta hapa, kwa hiyo naona ni sawa tu. Akamwambia, umeacha nini nyumbani? Anasema, nyumbani kwangu nimeacha kelele za mke wangu, naleta hapa mashtaka kumshtaki yeye, lakini nafika hapa ndio nazikuta. Omar, wewe unagombwa na mke wako. Omar akasema, hawa kuna muda tuwaache na wao waseme, kama wana mambo kwenye mioyo yao yatoke yale mambo, at least watapata baridi, nyoyo zao zitakuwa. Sasa mwanamke naye akitaka kumshawishi mwanamme anamshawishi. Mwanamke mmoja anawaingiza wanaume 10 motoni. Mwanamke mmoja tu wanaume 10 anawapeleka motoni wasipokuwa makini naye. Baba yake, wali wake, mtoto wake, kaka zake, wajomba zake, wa 10 idadi yao wanakwenda motoni kwa kutokuchungwa yule mwanamke. Na Mtume alikuwa anasema, man ala jariyataini falam yablughu minhuma alkhuntha adkhalahuma Allahu aljanna. Mtu yoyote atakayewalea mabinti wawili wasiwafikishe watoto hawa katika njia ya upotovu na tabia mbovu, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi wazee hawa. Mabinti wawili tu wakilelewa katika nidhamu nzuri. Bibi Hawa akamshawishi mume wake, tukale tukale tukale, wakakubali. Shetani alichokifanya, fadallahuma bighururin, kawapeleka tu yeye. Walipofika, Adam kachuma tunda, kala mkewe, akaonja Adam. Mwenyezi Mungu anasema falamma dhaqa shajara, walipoonja tu lile tunda, badat lahuma sawatuhuma, nguo zao zikavuka, wakaanza kuonekana watupu, hawana nguo. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakaanza kuyakimbilia majani ya peponi. Mola wao akawaita, alam anhakuma, wanadahuma rabbuhuma, Mola wao akawaita anawaambia, alam anhakuma, sikukukatazeni, an tilkuma shajara, dhidi ya ule mti, wa aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, na nikakwambieni shetani ni adui yenu mbaya, adui yenu wa bayana. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Nabi Adam kapata maneno kwa Mola wake akatubu, anamwambia ya Rabbi wa bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, Mwenyezi Mungu kwa haki ya Muhammad na kuomba unisamehe. Mwenyezi Mungu kamuuliza Nabii Adam, kaifa arafta Muhammad walam akhluqhu min ba'd, unamjuaje na sijamuumba Muhammad mie, unamtambuaje wewe Muhammad? Anasema Mwenyezi Mungu, uliponiumba, lamma khalaqtani, uliponiumba, walafakhta fiya birruhi, na ukanipulizia roho, rafa'tu ra'si, nimeinua kichwa changu, faraaitu fi qawaidi kursiyika maktuban, nikaona kumeandikwa kwenye miguu ya kiti cha enzi chako, kursi yako pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Faalimtu annaka lam tadhifa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilaika, nimetambua kuwa utaliunganisha jina lako na mtu mwingine isipokuwa mtu huyo anapendeza zaidi kwako. Kwa nilipojua huyu Muhammad ni mtu unayempenda sana, nikakutaka msamaha kwa haki ya Muhammad.
Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Adam, qad saddaqta, umesadikisha. Qad saddaqta, umesadikisha. Falaula Muhammadin lama khalaqtuka, falaula bihi lama ghafartuka. Kama si Muhammad nisingekuumba, na kama si Muhammadi nisingekusamehe. Huyu mtume wetu Muhammad. Wiki iliyopita tulimaliza kumsimulia mtume amezaliwa, na ammi yake Abu Abdul Muttalib amemchukua na kumpeleka katika Kaaba. Alipofika kwenye Kaaba akamwombea dua, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam dhil ardam hatta yakuna bulghata alfityan Allahumma arshidhu ihda min alghilman sammaytuhu Muhammadan ismuhu fil arkan qad kutibat ala ismihi fil Qur'ani thabit almathan. Anamwombea mtoto wake dua, yani mtume. Watu wakamuita Abdul Muttalib. Baada ya kuwa Abdul Muttalib aliwakusanya watu wa familia yake, jamani, tayari ule mtoto aliyezaliwa kashaitwa jina, kwa hiyo njooni. Haya, Abdul Muttalib, umemwita nani mtoto huyu? Faqala samaituhu Muhammad, akasema nimemwita jina la Muhammad. Wakamwambia Abdul Muttalib, falimadha la tusammihi, kwa nini hukumwita Ka'b, Murra, Lu'ay, Muadh, Jabal? Kwa nini usimwite majina haya, umwite jina la Muhammad? Akasema samaituhu Muhammadan liyuhmada bihi ahlu samawati wal ard, wa mbinguni na ardhini wamhimidi, ndio maana nikamwita jina la Muhammad. Kama vile alivyojiliwa Bibi Amina. Bibi Amina aliambiwa huyu mtoto ukimzaa fasamihi Muhammada, mwite jina la Muhammad, yuhmada bihi ahlu samawati wal ard, atahimidiwa na wa mbinguni na ardhini. Kumbe huku babu kashaona kwamba mimi mtoto wangu nimwite jina la Muhammad kwa malengo ya kuhimidiwa na wa mbinguni na wa ardhini. Wengine kulikuwa wanasema kulikuwa kuna social interaction between Amina pamoja na bibi na bwana Abdul Muttalib, na baada ya kumwambia mtoto huyu aitwe Muhammad, basi Abdul Muttalib kamwita mtoto yule Muhammad. Mtume akatengenezewa burma, poti na wanawake wa pale Makka. Basi asubuhi ilipofika, wale wanawake baada ya kumtengenezea mtume poti, na mtume walimweka katikati ya poti lile, walilikuta lile poti limepasuka katikati, pande mbili, kulia kushoto. Wakatoka wakamfuata Abdul Muttalib wakamwambia, ya Abdul Muttalib, laqad asbahna wa ra'ayna alburmata qad infalaqat firqatayn wa Muhammadan baina firqatayn. Tumelikuta lile poti limepasuka katikati, Muhammad yuko katikati pale baina ya mapande mawili. Tumeajabika, linalotengenezwa kwa mbao lipasuke tena kwa uzito na ugumu wake na kwa uzima wa mbao zile, tunalikuta limepasuka. Abdul Muttalib akasema, litakuna libni hadha lahu sha'n, huyu mwanangu ana jambo. La yakunanna libni hadha lahu sha'n, kuna jambo tu kwa mtoto wangu. Faktumna alaihi, naombeni muifiche siri hii, msimwambie mtu, msimwambie mtu. Wale wanawake wakasema sawa. Abdul Muttalib akamchukua mtoto wake akaendelea kumsimamia na kumtazama, huku Bibi Amina akiwa anaendelea kumlea, akiwa anaendelea kumsimamia. Siku nyingine Mtume alichukua shughla mina turabi, anampa mkononi mama yake. Mama yule anashangaa, yani kana kwamba mtoto anamwambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ardhini tumekuumbeni, ardhini mtarudi, ardhini tutakutoeni. Kama vile anamwambia mamake hivyo.
Yani la fadla liajamiyin wala liarabiyi, kullukum Adam wa Adam min turab. Hakuna kheri yoyote kwa Mwarabu, Mfalestina, Muitalia, Msamarkanda, Masri na mwingine, nyote ni wanadamu. Adam katokamana na mchanga. Ndio Mtume kalichukua shughla min turab, kuu au shungu katika mchanga, kundi katika makundi ya mchanga, anamwambia mama yake, haya, anampatia mama yake mkononi, wakati ule mdogo bado Rasulullah. Mamluan bidami, mamluan binuri, mamluan mamsuhan bidami. Amezaliwa Mtume, damu yake ishasafishwa, ile damu anazaliwa damu ya kizazi imeshatolewa, ishasafishwa, na mwili wake unawaka nuru, mpaka mama yake Abdurrahman bin Auf alikuwa akiona najmu, nyota, tadnu ala ruusihinna, nyota zinateremka juu ya vichwa vyao, hatta tadhunanna anna an-najma inhadarat ala ruusihim, mpaka yule mwanamke akaona kwamba zile nyota zinataka kuangukia vichwani mwao, ile siku anozaliwa Mtume, kwa sababu Mtume kazaliwa na nuru na yeye ni nuru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kuntu nura, mimi nilikuwa nuru, min qabli khalqi samawati wal ardhin wa min qabli khalqi kulli shay, binuri khalaqa Allahu almalaika, binuri khalaqa Allahu samawati wal ardhin. Mimi nilikuwa nuru, kwa nuru yangu Mwenyezi Mungu kaumba malaika, kwa nuru yangu kaumba mbingu na ardhi, kwa nuru yangu vimeumbwa vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Nuru ya Mtume. Wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sirajan munira, munira manake anwaru nuru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, miangaza ya nuru kutoka kwa Mtume ndiyo mapito yetu sisi tunapita. Ya salam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa udogo ule, babu yake mzazi, mzalia baba, akaona kwamba ni wakati wa kumpeleka Bani Sa'd ibn Bakri akajifunze Mtume lugha, yani lugha akikua basi iwe ni lugha ya ufasaha ambayo ataichuma kule Bani Sa'd ibn Bakri. Na Mtume anasema mimi nimelelewa Bani Sa'd ibn Bakri, nimelelewa. Hii ilikuwa ni shamba maarufu, ilikuwa mtu akipata mtoto anampeleka Bani Sa'd ibn Bakri akajifunze lugha ya Kiarabu fasaha. Pale mjini Makka wanavunja maneno mengine, lakini kule Bani Sa'd ibn Bakri kwa kama ni shamba, basi lugha ilikuwa inakuwa cream, lugha inakuwa ni ile yenyewe, watu wake hawavunji sarufi za lugha ya Kiarabu. Basi Abdul Muttalib kampeleka kupigwa bei, akamweka kwenye soko la watoto, miongoni mwa watoto waliozaliwa pamoja naye Mtume. Hapo watakuja kuchukuliwa na mmoja miongoni mwa watu kutoka Bani Sa'd ibn Bakri, wakalelewe kule. Basi Bani Sa'd ibn Bakri baada ya kupata taarifa kwamba Maka kuna watoto wakachukuliwe kwa kulewa, Bani Sa'd ibn Bakri wakatoka kule, Halimatu Saadia na mume wake Sa'd ibn Bakri, na mume wake akiitwa Sa'd ibn Harith au Harith ibn Sa'd, hawa wawili, akiitwa Halimatu bint Zuaib au akimwita Halimatu Saadia kwa umaarufu. Saadia manake ni Halima anayetokea Bani Saad, na mume wake akiitwa Harith ibn Saad, mume Harith ibn Saad. Kwa hiyo hawa wawili walitoka kule Bani Saad ibn Bakri mapema mno. Wao ndo walikuwa watu wa mwanzo kutoka Bani Saad ibn Bakri wanakuja zao Makka kwa malengo ya kuja kuchukua watoto wanaotoka katika familia zinazojiweza, kwa sababu ukichukua mtoto anayetoka katika familia inayojiweza, mwisho wa siku wewe mwenyewe uchumi wako utakuwa mzuri, kwa sababu kumlea mtoto kuna malipo. Unamlea kwa miaka miwili, baada ya miaka miwili unamrejesha nyumbani kwao. Sasa kumlea yule mwana kunakuwa kuna malipo. Kwa hiyo kwa kitendo hicho walitoka mapema huyu bwana na mke wake Harith ibn Saad, Halimatu Saadia, na wakatoka na mtoto wao mdogo mdogo kabisa. Huyu mtoto alikuwa analia ajabu, na yule punda wao ambao wamemtumia kwa ajili ya safari yao alikuwa ni mbovu, anaweza akatembea yule punda akachoka, akawa hawezi tena kuwapakia watu wawili katika mgongo mmoja, akataka kupumzika, punda atapumzika masaa yote. Basi waliochelewa kutoka kule Bani Saad ibn Bakri ikawa wanawapita, wakipita wanaona wamekaa kitako, punda anatembea alafu akae kitako, lakini wale wanyama wao wanakwenda haraka haraka mpaka walipofika zao Makka. Makka wakawakuta watoto wanatoka katika royal family, wakawachukua wale watoto.
yani wanatoka katika familia zinazojiweza. Wakambakisha mtume tu peke yake. Manake mtu huwa anauliza ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Watu watasema abuhu fulani ibnu fulani, baba yake ni fulani ibnu fulani. Akifika kwa mtume, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Qad mata abuhu, qad mata abahu, baba yake amekufa. Mtu hamchukui, hamchukui mtume kwa kuwa tu baba yake kafa. Basi Bibi Halima alipofika yeye na mume wake, fawajada anna fi suqi Muhammadan farida, wakampata pale sokoni Muhammadi tu peke yake. Mke akasema kumwambia mumewe, tushakosa sisi watoto wanaotoka katika familia nzuri, kwa sababu waliuliza hadha huwa ibn Abdillah ahayyun abahu au hayyun abuhu am mat, babake yu hai kafa? Anaambiwa babake amekufa. Watu wanasema hakuna malipo, kama hakuna malipo sisi hatuwezi kumchukua. Mume anasema la, khudhihi, hebu mchukue, la'alla Allahu an yuflih lana bihi, huenda Mwenyezi Mungu akatufungulia kwa sababu ya huyu kijana, mchukue. Bibi Halima akawa mwenye kumchukua mtume wakati mdogo. Basi wameondoka na mtume wetu Muhammad wakati ule mdogo, wakaenda mpaka walipofika mahala kama vile ngamia wao wanachoka, basi wakafika mahala wakapumzika. Walipokuwa wamepumzika na kulala usiku kucha mpaka asubuhi, basi Bibi Halima alipoamka anamsikia mumewe anamwambia, wallahi laqad naumu naumatan la numtu ahadan fi hayati, la anamu ahadan fi hayati, wallahi nimelala katika usingizi wangu hakulala, hakuna aliyelala usingizi kama huu, hakuna aliyelala usingizi kama huu mzuri niliopata. Mke wake akamwambia, wallahi mimi kinachoniajabisha huyu mtoto wangu halii mpaka sasa hivi amenyamaza kimya, halii kabisa. Hili ndilo linalonifadhaisha. Na wale wakasema kweli halii, laqad akhadhna nisma, anamwambia mke wake, tumechukua sisi nisma, nisma maana yake baraka, tumechukua baraka sisi, huyu mtoto ni wa kheri. Bwana akaenda kuchumba kwenda kukamua maziwa kutoka kwa wanyama wake anaotembea nao. Harith ibn Saad amerudi na maziwa mengi kushinda yale maziwa aliyokuwa akiyapata kipindi kile cha mwanzo kabla ya kuwa na Muhammad. Wakasema wallahi huyu mtoto ana khairi zake, ona maziwa mengi yalivyokuwa haya. Basi wakarudi zao Bani Saadi kumlea. Kwa mtume akawa anaishi pale mpaka alipofika umri wa miaka miwili. Alipofika miaka miwili, Bibi Halima akamchukua na kumrejesha nyumbani kwao, yani nyumbani kwa mtume. Akifika Bibi Halima Saadia nyumbani kwa mtume, mamake mtume akaja akamwambia, ya Halima, ala takfihi, hujatosheka naye huyu mwana? Bibi Halima akasema naam, wallahi ma kuntu ana aktafi min hadha at-tifl, sikuwa mimi mwenye kutosheka na huyu kijana. In shi'ti an tatrukuha, in shi'ti an tatrukihi, ukipenda umwache huyu mtoto wangu, ala yadayya, mikononi mwangu, biamaini aidan, kwa miaka miwili mingine. Halima, Bibi Amina akamwambia sawa, mchukue kamlee. Kwa hiyo akatoka Bibi Halima Saadia kwenda kumlea mtume kwa miaka miwili mingine. Kwa sababu gani? Ameona kheri. Bwana yule Harith ibn Saadi kutoka amemlea mtume, yeye alikuwa ni tajiri wa kuwa na wanyama wengi. Harith ibn Saad alikuwa ni tajiri pia, kwa sababu Harith ibn Saad, tukio moja miongoni mwa tukio alikuwa akifanya, basi alikuwa ni mkamuaji. Kwa hiyo alikuwa kama akikamua debe 5, sasa imekuwa nakamua debe 12. Kama akikamua debe geloni 2, basi sasa imekuwa nakamua geloni zaidi ya 12. Yote hii ilikuwa ni baraka ambazo mtume kaenda nazo katika ile nyumba ya Harith ibn Saad pamoja na Halima Saadia. Basi mtume karudi tena kule Bani Saad ibn Bakr. Kurudi tena Bibi Halima akawa anamlea mpaka alipotimia umri wa miaka 4. Siku nyingine alitoka mtume pamoja na sahibi yake ambaye ni mtoto wa Amina, mtoto wa Halimatu Saadia. Walitoka kwenda zao msituni. Walipofika kule mwituni, bila shaka wamechuma walichokichuma na wakarudi. Waliporudi akamwambia Mtume, akamwambia ndugu yake, unaonaje tusirudi nyumbani kwanza mpaka tuhakikishe tumemkusanyia chochote mama? Yule kijana akasema ni vizuri, basi wewe nisubiri hapa Muhammad, mimi nakwenda kumtafutia chochote msituni mama yetu, ili naye apate kustarehesha nafsi yake kutokamana na riziki za Mwenyezi Mungu. Basi yule kijana akaenda, akamwacha Mtume peke yake. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezubaa pale tu, kakaa na mizigo, mwenzake arudi. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu akamtuma malaika wawili, Jibril na Israfil. Walipofika Israfil akauliza, ahuwa huwa, ndio yeye huyu? Jibril akasema naam, huwa ndio yeye huyo. Wakamchukua Mtume wakamramba mtama mmoja, walipomwangusha chini, shaqqahu min baini qalbihi, wakamchana katika moyo wake, fastakhraja qalbi, na wakautoa moyo wake. Hivyo watukufu wa Islam, bwana yule alikuwa ni sahibu dhar'i, ni mkulima, ni mfugaji. Basi akawa wanyama wake wameongezeka na maziwa yale anayokamua ikawa anapata mengi na anafanya biashara kubwa, akatajirika Harith ibn Saadi kutokea kumlea Mtume mwaka 0 mpaka miaka 4. Siku nyingine walikuwepo Mtume na kijana mwenzake katika ghaba, msitu, wanachuma vya kuchuma kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Sasa njiani wanarudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na watu wawili. Ana umri wa miaka 4, bado mdogo mdogo. Walipomjia wale watu wakasema ahuwa huwa, mmoja anamwambia mwenzake ahuwa huwa, ndio yeye huyu. Mwingine anasema ahuwa huwa, ndio huyo huyo. Kwa hiyo kwa sababu ile tu wakamchukua Mtume na kumwangusha chini, wakampasua moyo wake. Walipopasua moyo wake, wakautoa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghusila, ukakoshwa. Fahushia bihi imanan wa yaqinan wa islaman, ukaingizwa moyo ule imani, yaqini, Uislamu. Thumma uid, kisha moyo ukarejeshwa. Mtume akapewa fahamu zake. Yule ndugu wa Mtume alikimbia mpaka kwa mama yake Bibi Halima, akamwambia mama, twende ukaone, twende mbio ukaone kilichomsibu Muhammad. Wakifika ndo wanampata Mtume anainuka, wale watu washaondoka tayari, walikuwa ni malaika Israfil na Mikail. Basi Bibi Halima anasema kwa lililo kutokezea lazima urudi nyumbani, au waliokujia Muhammad ni majini, wanataka kukutafuna na kupeleka kwenu, usifie mikononi mwangu Muhammad. Kamkamata mkononi, huyu anamrejesha kwa mama yake. Akifika Bibi Amina anafunga milango, anataka kutoka, akamwambia Amina, la takhruji, usitoke, usitoke, usitoke. Inni rajiun ilaiki ibnaki, mtoto wako ni mwenye kumrejesha mimi, namrejesha, chukua. Inni khashitu an yamuta min baini yadai, anaogopa, naogopa nisije nikafa katika, asije akafa mikononi mwangu. Laqad talaa alayhi shayatin wal jinan, mashetani majini wamemchomozekea leo, wametaka sijui kumtafuna, kumla, sijui, lakini kuna mambo yamemtokezea mimi, yamenichachafya na kunichanganya, naomba nimrejeshe mikononi mwako, mchukue Bibi Amina mwanao. Amina akamwambia, ma kunti takhafina alaihi, umekuwa unamwogopea nini huyu mwanangu? Wallahi inni la adhunnu annahuma shayatinu au aljinan, mimi sidhani kama hao waliomchomozekea ni mashetani au majini, bal innahuma malaika, au watakuwa ni malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, arsalahuma Allahu ilayhi, Mungu kawatuma kwake, lazima. Sidhani. Inni adhunnu ala ibni layakunanna alayhi sha'nu min ba'd, mimi ninadhani kwa mtoto wangu kutakuwa kuna mambo tu baadaye. Sidhani kama yale yaliyomchomozekea ni majini, sidhani, lakini kwa vile umemrejesha, kwa vile umeshamrejesha, basi mimi nitamchukua mtoto wangu. Mama hawezi kutupa mwanawe. Basi Bibi Amina akamchukua mtoto wake, na siku zile Bibi Amina alikuwa anatoka kwa malengo ya kwenda kulizuru kaburi la mume wake Madina. Wanakwenda kulizuru kaburi la mume wake, itakuwa ni awwala marra mundhu wafati zawjiha, Kutokea kufa kwa mume wake, hii ndo mara ya kwanza na kwenda kulitembelea kaburi la mume wake. Mtume na umri wa miaka 4 wakati huo. Kwa hiyo akatoka Bibi Amina akamchukua Mtume, alikuwa yupo kwenye safari lakini ndo akaingizwa naye Mtume kwenye safari. Akaondoka Bibi Thuwaibatul Aslamia, akaondoka na Abdul Muttalib ambaye babu yake Mtume. Kwa hiyo hawa wakawa wanne. Wakatoka moja kwa moja mpaka Madina. Walipofika Madina wakalitembelea kaburi la baba yake Mtume pale Bani Adi ibn Najjar. Walipoliona kaburi la baba wa Mtume wakaondoka zao. Na kwa kuwa Abdul Muttalib pale nyumbani kwao, kwa Abdul Muttalib kasalimia ndugu jamaa wa pale, na Mtume kaonyeshwa jamaa zake. Mtume kaingia Madina na umri wa miaka 4. Kaenda Madina ana umri wa miaka 4. Hakurudi tena mpaka alipofika miaka 53. Miaka 53 ndo amerudi tena Madina. Wakati ule anaondoka zake Makka kuelekea zake Madina. Na hapa Bani Adi ibn Najjar akarudi kaka hapa hapa. Maisha yake yote Mtume kayamalizikia hapo Bani Adi ibn Najjar. Na ule msikiti Masjidu Nabawi umejengwa katika ukoo wa Bani Adi ibn Najjar. Alipofika Madina Mtume kwanza alikaa katika kabila lililoitwa Bani Amr ibn Auf kwa muda wa siku 14. Baada ya siku 14 Mtume kaondoka pale akaenda zake Bani Adi ibn Najjar. Alipokelewa na watu wamejipanga safu, watu wa Bani Adi ibn Najjar wamejipanga safu wakiwa wamebeba panga, wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas ibn Malik, nikamwona Mtume na Abu Bakr as-Siddiq wakiwa wako juu ya kipando. Ghafla nikamwona anashuka, anachukua manyoya ya marabidh al-ghanam, manyoya ya mbuzi, ameyatandika Mtume akasali. Alafu Mtume akawaita Bani Adi ibn Najjar, ya Bani Adi ibn Najjar, enyi Bani Adi ibn Najjar, thaminuni bihaitikum hadha, naombeni muniuzie eneo lenu hili. Wakasema ya Rasulullah, innama nahnu la natlubu thamanahu illa ala Allah azza wa jalla, sisi hatutaki thamani yoyote kutoka kwako, tumekupa ilo eneo kwa ajili ya Allah. Kulikuwa kuna makaburi pale, Mtume akasema fanubishat, yaondolewe. Kulikuwa kuna viguzo, kulikuwa kuna vigogo vya mtende, Mtume akasema faqutiat, vikatwe. Basi makaburi yakaondolewa, vigogo vikakatwa, kisha Mtume akaujenga msikiti wake pale Bani Adi ibn Najjar. Kwa hiyo miaka 4 akawatembelea, aliporudi tena akajenga na msikiti wake kabisa mwaka wa 53 katika umri wake. Basi baada ya kumaliza ziara yao wakarudi kutoka Madina kwenda Makka, yani kutoka Madina kurudi zao Makka. Walipokuwa wanarudi wakapita kuna kijiji kinaitwa Abiwa. Abiwa ni kitongoji kidogo kipo katikati baina ya mji wa Makka na Madina, yani ukitembea lazima hichi kijiji ukipite. Ukitoka Makka lazima upite Abwa, na ukitoka Madina lazima upite Abwa. Wakati mwingine watu wa Madina walikuwa wakija zao Makka usiku huwa unawaangukia hapa Abiwa, kwa sababu rihla ya kutoka Makka kwenda Madina, rihla ya miguu ni siku 7 kutoka Makka kwenda Madina. Lakini sasa hivi nasikia kumewepesishwa kidogo, safari inakuwa ni refu kidogo kwa kutumia mabasi yale watu wanakwenda, ila kwa mguni unatumia muda wa kutembea. Na Mtume kaenda akatumia siku 7 kwenda zake Makka, kwenda zake Madina, siku 7. Na siku 7 wachie zile siku 3 walizokaa kwenye pango katika Jabal Thawr, wachie zile siku 3. Lile Jabal Thawr liko mbele kidogo ya Makka, bado Makka hajaitoka, liko mbele tu kidogo ya Makka. Ile ni kituo tu cha ziara yao, kituo tu cha safari yao. Lakini baada pale siku 7 ndo zikatumika za kwenda zake Madina. Kwa hiyo ukiplasi siku 7 na hizi siku 3 za hapa itakuwa ni 10 hizo, si ndio? Kwa siku 10 Mtume alizo, kwa sababu katika pango lile alikaa siku 3. Baada ya siku 3 ndo akaanza safari ya kwenda zake Madina. Sasa watukufu wa Islamu walipofika Abwa, mama yake Mtume akaanza kuumwa. Kaanza kuumwa ghafla. Tena maradhi akaanza kumkamata kisawasawa mama yake Mtume mpaka akaona siamki tena kesho. Alimuita Thuwaibatul Aslamia. Alipomwita Thuwaiba akamwambia Thuwaiba, inni ara illa an amut, mimi sioni, naona nakufa kabisa, naona nakufa. Qad ishtaddat alayya maradhi, maradhi yamenizidi kweli kweli. Sasa nakuomba khudhihi, khudh ibni, mchukue mtoto wangu, rabbihi, mlee mtoto huyu, fa inni adhunnu lahu min alkhair, mimi ninamdhania mtoto wangu ya kheri. La yakunanna libni hadha lahu sha'nu adhimun ba'da, huyu baadaye mtoto wangu huyu, mtoto wangu huyu baadaye atakuja kuwa na mambo makubwa. Khudhihi farabbihi kama kunti rabbaituhu, Mchukue umlee kama mimi nilivyokuwa namlea, mchukue na kupa wasia huo. Basi Bibi Thuwaibatul Aslamia akamwaga Mama Amina, kafa pale Abwa na akazikwa pale pale Abwa. Mtume baada ya akiwa na umri wa miaka 48, katika umri wake miaka 48 alipita hapa katika makaburi haya, alipita na akaliona kaburi la mamake, na hii baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu idhini ya kulizuru kaburi la mamake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimzuia Mtume kulizuru kaburi la mamake, ila Mtume alimuomba sana Mola wake, ya Rabbi idhan li liziyarati qabri ummi, nipe mimi nafasi ya kwenda kulizuru kaburi la mama yangu. Faadhana Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, nenda leo. Sasa na umri wa miaka 48 Mtume katoka analizuru kaburi la mamake. Alipofika Mtume si anamwombea mama yake msamaha, Mwenyezi Mungu akamwambia wallahi mamako simsamehe, simsamehe. Ma kana limu'minin ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Watu wa motoni hao, unamwombea dua nini Muhammad? Mtume kalia. Masahaba wakamuuliza ma yubkika ya Rasulullah, bukaika afraghana, kilio chako kimetuliza, kinakuliza nini? Mtume anasema laqad istadhantu rabbi li ziyarati qabri ummi faadhina li walamma istadhantu lahu liistighfari llah falam ya'dhan li. Nimemwomba Mwenyezi Mungu ruhusa ya kulizuru kaburi la mama yangu, kaniambia nende. Nimemuomba idhini nimtakie msamaha, kanikatalia. Sasa kwa kunikatalia kwake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaniliza, kwa sababu mama yangu kutoka shasema ni mtu wa motoni. Kwa hiyo mama anamwambia Thuwaiba, mlee huyu ndugu, mlee huyu mwana, hana makosa, namuona mtoto wangu ni mtoto wa kheri, hana baba, na leo anakwenda kumkosa mama mdogo, umri wake wa miaka 4. Alam yajidika yatiman faawa fawajadaka ailan faaghna, fawajadaka dhallan fahada, fawajadaka ailan faaghna. Fa amma alyatima fala taqhar. Wewe mwenyewe Muhammad ulikuwa yatima, kwa hiyo yatima yoyote usimkejeli, usimdharau. Ulikuwa yatima pia wewe. Alam yajidika yatiman faawa, Mwenyezi Mungu kakukuza wewe na ukawa ni mtu katika watu. Wawajadaka dhallan, kakukuta umepotea Muhammad, kakuongoza. Ailan faaghna, ulikuwa wewe fakiri Muhammad, huna lolote chochote, Mungu akakutajirisha. Sasa fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Omba omba usimkataze. Mtume alikuwa hawakatazi omba omba kuomba, na alikuwa akija mtu kuomba, ya Rasulullah abshir, Mtume na kuomba, Mtume anampa. Abshir na kuomba, Mtume anampa. Alikuwa haoni tabu kutoa, mpaka ule bwana anarudi anamwambia, jamani, idhhabu ila Makka, nendeni zenuni Makka, fa inna biha rajulun la yubali ma yunfiq, yuko mtu hajali anachokitoa wala haogopi kabisa. La yakhfa anil faqr au la yakhsha anil faqr, haogopi kabisa ufukara. Nendeni Makka mtamkuta. Alikuwa ni mtume. Mtume anatoa mpaka anawaambia wale watu, ma u'tiya ahadun ataan ma u'tiya ahadan ataan khairan wa awsa'a min as-sabr. Kutoa kuna hitaji moyo na hitaji subra. Sasa mtu hakuna kitu alichopewa bora zaidi kama kusubiria. Basi ilikuwa ni kheri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuzwa kwake na Allah. Kwa hiyo Bibi Thuwaiba akamchukua Mtume akawa anamlea katika nyakati zote, akawa anamlea Bibi Thuwaiba huku akiangaliwa na babu yake. Kwa hiyo babu akawa ni baba, Thuwaiba akawa ni mama. Thuwaiba akamlea kwa kipindi chote. Na tena Mtume miongoni mwa vitu alivyobashiriwa na babu yake alivyokuwa akimpenda Mtume, babu yake Abdul Muttalib alikuwa ndio rais katika ardhi ya Makka, yeye ndio rais. Kwa hiyo ana kiti chake pale Makka. Hicho kiti hakalii isipokuwa mtu ana adhama, yani mtu mwenye utukufu au mtu aliyepewa urais katika ardhi ile. Ilikuwa Abdul Muttalib akimwona mtoto yoyote anakwenda kukikalia kiti chake katika watoto zake wale.
Abdul Muttalib ana watoto 10. Sasa atokee mtoto yoyote kwenda kukalia hichi kiti, basi ilikuwa kelele na kumgomba kusipokwisha. Lakini ilikuwa mtume akitoka kwenda kukalia hichi kiti, basi huwa anafurahi Abdul Muttalib, alafu huwa anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mtoto si kawaida, huyu atakuwa na mambo. Mtume mdogo hajifahamu, hajielewi bado, lakini mwenyewe anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, ana mambo huyu mwana. Basi alimtizama Abdul Muttalib mjukuu wake katika ahyani za mtume zote. Alqa Allahu alaihim mahabbatan minhu, Mwenyezi Mungu kawapa mapenzi ya kumpenda mtume mpaka mtume anatimia miaka 8. Abdul Muttalib hali yake ikawa si nzuri tena, mtu mzima sana, kaishi muda mwingi, ametimiza karne moja. Kwa hiyo sasa hali yake ishakuwa ngumu, anataka kuiacha dunia. Kabla ya kuiacha dunia akatoa usia kwa Abu Talib. Ona, Abdul Muttalib hakutoa wasia wowote kwa Abu Talib isipokuwa wasia wa mtoto huyu Muhammad. Ya Aba Talib, khudh hadha fata, mchukue huyu kijana Muhammad, fajma'ahu min auladik, mkusanye na watoto wako, yani mfanye mmoja miongoni katika watoto wako. Faj'al lahu min auladik, mjalie katika watoto wako. Ahibba lahu ma tuhibbu li nafsika wa ahla, mpende kama unavyowapenda watu wa nyumbani kwako, mapenzi makubwa. Mimi sina cha kukuachia chengine Abu Talib kutoka kwa huyu kijana isipokuwa yeye tu. Kwa hiyo mchukue na umlee kwa kheri. Abu Talib akamchukua na Abdul Muttalib akafariki. Kwa hiyo Abu Talib akakaa naye kwa kipindi chote hicho, wakana yuhibbuhu mahabbatan jamma akthara min auladihi, akawa Abu Talib anampenda mtume zaidi kushinda hata watoto wake. Abu Talib anampenda mtume kushinda hata wale wanawe aliowazaa. Mpaka Abu Talib ana watoto wengi na mali kidogo, walimsifu kathirul iyal qalilul mal. Abu Talib alikuwa na watoto wengi, mali chache. Basi ilikuwa uwezo wa mali ndo mzito kwake. Ilikuwa inafika kipindi Abu Talib anawapelekea chakula watoto wake, wale watoto hawashibi, wakimaliza baba tena, baba tena, hawashibi, mpaka ule mzee anaumia ndani ya nafsi yake, maana uwezo hana, watoto wengi. Mpaka siku alipobaini watoto wale wakila na Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakila naye, wale watoto hawaji kumwambia baba tunataka tena kula. Kumbe Mwenyezi Mungu anakibariki kile chakula kwa kula kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chakula kinapata baraka. Watoto hawaji kumwambia baba tunataka kula tena. Akachunguza, mbona wakila na Muhammad hawa wanashiba, wakila peke yao akiwapa chakula wanakuja tena, baba tena. Tokea kipindi kile Abu Talib kutambua, basi alimtaka mtume ale pamoja na watu, ale pamoja na kaka zake. Basi mtume huwa anajumuishwa pale, naye anakula chakula kile pamoja na wenzake kwa kipindi chote. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 8, baba yake huyu au ammi yake huyu Abu Talib, ilikuwa ndio kawaida yake kuranda na wanyama, anazunguka na wanyama huko juu ya majabali, akirudi basi mtume hakumwacha mgongo Abu Talib, ilikuwa anakwenda naye mpaka siku nyingine. Abu Talib hali yake inakuwa si nzuri kutokana na jua kali, basi huwa anamwacha mtume mdogo, ana umri wa miaka 8, lakini mtume anabeba na kuwahimili kundi la mbuzi, kundi la mbuzi na kondoo wasiopungua 100. Anawachunga yeye mtume, anapanda nao juu ya milima, anashuka nao akiwapeleka kwenye ziwa wakanywa maji wakirudi, alafu wale mbuzi anawapeleka. Kila mtu aliyeleta mbuzi wake kwa Abu Talib anamrejeshea, kwa sababu si mbuzi wao, ni mbuzi wanaotumiki, yani wanaowatumikia, ni mbuzi wa matajiri. Kwa hiyo baada jioni kurudi, wale mbuzi wanarejeshwa kwenye mazizi yao, lakini katika wanaowamiliki. Kwa hiyo yeye mtume alikuwa mamluk, amemilikiwa, muutaman, anaaminiwa. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi analipwa. Kwa hiyo mtume sasa pesa akawa anaipata, anampelekea ammi yake. Ammi yake mtu mzima sasa, hawezi tena zile kazi. Kwa hiyo anampelekea ammi yake, anamwambia haya, hizi tutatumia, tutakula, tutafanya nini. Mtume anafanya kazi hiyo, analisha familia sasa. Miaka hiyo ndo anza kijana bado, na kheri zake Mwenyezi Mungu alizompa. Mpaka siku nyingine mtume anashuka juu ya majabali, akasikia beni, ngoma inapigwa. Mtume akasema leo na mimi nataka nihudhurie. Kwenda sehemu kuna harusi. Kwa hiyo kuna vijana wengi wako madirishani wanachungulia mle Mle ndani wanawake wanacheza, wanafanya, kulikuwa kuna mambo mengi ndani ya ile nyumba. Basi mtume akifika pale tu anachungulia mle ndani, akibaini yale yaliyokuwemo mle, Mwenyezi Mungu wahabahu bin naum, anampa usingizi. Mtume huanguka pale chini akalala mpaka ile shughuli ikimaliza. Ikimaliza tu yeye Mwenyezi Mungu anamleta juu, anauliza wale wenzake, ishamaliza shughuli? Watu washamaliza, washaoana, kila mmoja kashaenda zake nyumbani. Ah, nimeikosa, hakupata kuiona. Siku nyingine anasikia tena mtume anawaacha mbuzi, anakimbia kwenda kushughulikia na yeye lile beni. Akifika pale naye anachungulia, Mungu anampa usingizi, mtume analala. Akilala mpaka shughuli inamaliza ile, mtume ndo anaamka. Shughuli ishamaliza, watu washaoana na kila mmoja kashaenda zake. Hakudiriki mtume kupata kuona uovu kama huo. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuandaa mtume wake asije kuwa na kasoro. Mtume gani alikuwa akihudhuria mabeni? Mtume gani huyo alikuwa akienda disco? Hakuna. Mungu kamuandaa kwa yote haya. Hivyo mtume hakufanya hayo. Utasikia mtume alikuwa akiambiwa, mtume gani huyu ati suk, mtume aenda sokoni. Hasa kwenda sokoni kuna haya. Basi walimwambia maneno hayo kumkejeli, mtume wenu anaenda sokoni, mtume wenu anatembea kwa miguu, mtume wenu hana hata mtende. Maanake ile kwamba wanatafuta ubaya hawauoni. Si unajua unamtafuta tu, mtafuta umpatie wapi huyu tumharibu. Lakini kile anapotizama kajengeka, hawakumbuki histori mbaya yoyote ya mtume. Basi wakawa wanasema maneno hayo, mtume hana mtende huyu, mtume hana, anatembea kwa miguu, anakula vumbi, anatembea na watu wanaonuka majasho, kina Bilal ibn Rabah. Hatuwezi kukaa naye huyu. Alikuwa akimwambia hivyo. Mwenyezi Mungu anasema yuriduna dunia, wale wanaitaka dunia tu, yuridu zinatu dunia, wanataka mapambo ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa, usiwatii, nyoyo zao zimeghafilika kwetu sisi, na usifuate matamanio yao. Wale wanafuata matamanio yao, wao wewe usifuate matamanio yao, waache tu na mambo yao. Basi mtume Mwenyezi Mungu kamuandaa katika kila hali, kila ahwali. Alipotimia miaka 12 kulikuwa kuna business imeandaliwa kwenda zao Sham. Sasa business hii mtume sallallahu alaihi wasallam akajumuika na ammi yake Abu Talib. Walitoka na Abu Talib wakaenda zao mpaka ardhi ya Basra. Walipofika Basra pale, Abu Talib kaondoka na mtoto wake miaka 12, na mtume alikatazwa na ammi yake kutokwenda, lakini mtume kasema mimi nataka nije nikusaidie mizigo hii, mizigo mingi hii ya biashara, kwa hiyo nataka nije. Kwa ammi yake kamruhusu. Kwa hiyo alipofika katika ardhi ya Basra, kulikuwa kuna mchungaji mmoja anaitwa Bahira. Huyu Bahira alikuwa yuko chini ya mti, akauona huu msafara unapita, na kazi yake yeye huyu Bahira kukaa kuwaita wale wanaopita katika misafara inayopita Basra kuelekea Sham, anawaita halafu anawalingania dini ya Kikristo. Ndio kazi yake. Ndio maana anakaa hapa chini ya mti anawasubiri wasafiri wote wapitao. Basi ulipopita msafara huu wa Abdul Muttalib, wa Abu Talib, msafara unaoelekea Sham wa Makuraishi unaotoka Makka kuelekea Madina, kuelekea zao Sham, basi akakiona kivuli au kiwingu kinatembea juu ya mtoto mdogo, kiwingu kinatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote kulikuwa kuna kiwingu kinatembea juu ya kichwa chake. Kiwingu hicho kina mzili, kina mzinga au kinamhifadhi kutokamana na jua kali linapopiga jua, na huwa kinapotea kile kiwingu jua linapokuwa hafifu ukali wake. Kwa kiwingu kilikuwa kinamfanyia ihsani Mtume. Basi ametoka Basra, Bahira akawaita wale, njoni, njoni tafadhali. Wakaingia mpaka ndani, akamwambia nakukaribisheni kula, kuleni kunyweni. Mtume kaekwa nje kwenye mizigo, yeye alinde mizigo na punda kule nje na ngamia, lakini wazee huku wako ndani wanakula. Basi Bahira akiutizama pale ndani hamkuti yule aliyemkusudia. Akatoka nje anamuona yuko kalalia mizigo, akaitwa, hebu njoo. Anshuduka billata wal uzza man anta. Bahira anamwambia nakuapia kwa Lata na Uzza, haya miungu ya kishirikina, nakuapia kwa Lata na Uzza, nani wewe? Mtume akamwambia la takhlufni billata wal uzza wallahi ma kuntu abghadhu an shay'in fi hadhihi dunya bughdahuma, sikuwahi kukasirikia kitu, usiniapie kwa Lata na Uzza, sikukasirikia kitu, sikuchukia kitu katika dunia hii kama nilivyochukia hilo Lata na Uzza, usiniapie. Mtume mdogo miaka 12 anachukia masanamu.
Watoto kule miaka 10, miaka 9, miaka 8 wanaenda kufundishwa ibada za masanamu, wanaingizwa katika ibada za masanamu, kushirikisha. Lakini Mtume hakupata wakati huo wala hakumfuata ammi yake katika hilo. Ammi yake akiabudia masanamu na watu wa familia yake wakiabudia, watu wa familia ya Abu Talib wakiabudia masanamu, lakini Mtume hakutoka, aliyachukia. Na Mungu anaingiza chuki katika mioyo ya malaika, mioyo ya mitume wake, chuki ya kuwachukia masanamu. Hawakubainika mitume wa aina yoyote kusujudia au kuabudia sanamu, hawakubainika mitume wote. Na tuliwahi kusimulia habari za mitume huko nyuma, tulikuwa tunasema walikuwa hawana tabia ya kusujudia masanamu na walikuwa wakichukia habari za masanamu mitume. Basi kwa sababu ile tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usiniapie kwa Lata na Uzza, hakuna kitu umechukia kama hayo masanamu mawili. Basi yule Bahira akamgeuza mnyuma mgongoni, akamfungua kwenye kanzu yake Mtume akaiona alama inayothibitisha utume wake. Abu Talib Bahira akasema, wewe si wa kawaida, subiri nikupeleke ndani. Kampeleka ndani kwa wazee wake, akauliza, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema, huwa ibni, huyo ni mtoto wangu huyo. Bahira akamwambia, kadhabta, umesema uongo, baba wa mtoto huyu lazima atakuwa amekufa. Abu Talib akasema, kweli, ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu huyo. Akamwambia, njoo, ud ma'ahu ila Makka, la tadkhul ma'ahu Sham, usiingie naye Sham, rudi naye Makka. Wallahi in arafuhu nnas kama araftuhu, wakimtambua watu kama nilivyomtambua mimi huyu, la yaktulunahu, watakuja kumuua huyu. Mtoto si wa kawaida, ana mambo baadaye huyu, mrejeshe Makka. Abu Talib alifunga safari pale pale kurudi zake Makka. Hakuingia Abu Talib Sham, kwa Mtume naye ile safari yake ikavunjika njiani, naye hakupata kuingia katika ardhi ya Sham. Kwa hiyo Mtume karudi zake Makka. Watukufu wa Islam, tumwache Mtume anarudi zake Makka. Wiki inayofuata biidhnillahi katika silsila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona baada ya kurudi Makka Mtume akiendelea na shughuli gani kutoka umri wake huo mpaka umri aliofikia akaoa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri na atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kheri. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.